Iko Nini. So one of the stories going to make headlines on a Monday night ni the fact that Morara alikuwa arrested. Now before tubonge juu ya the arrest of Morara, lazima ni kutake back kidogo, take back to Saturday, because Saturday ilikuwa one of those days that reminded a lot of us that Kenyans are still angry and Kenyans are not going to make Ruto forget that we are still angry. Because kuna kitu ilikam ikamdanganya that after a for me broad-based government yake that amefanya kitu inaitangwa ni political chess, like he's a genius. And wacha to go back to what happened on Saturday. Kulikuwa na ile nini event ilikuwa inaitwa Walker Town, na kwa Walker Town of course ilikuwa ina happen Laureate Gardens, hizo maside za Kasarani. And on Saturday of course, like one of the big performances ilikuwa ni BN. BN alikuwa na perform. Sitabonga juu ya Rema, wacha tu represent ya Kenya, unajua tubonge juu ya the biggest of the biggest. And in between inakawa Kenya waliamua kuremind Ruto that bado tumejam. So hivi ndio wasee walikuwa na shout, eh? So nacheki wasee walikuwa na zusha Ruto must go. Alafu hii ni interesting cause unakumbuka that huyu msanii anaitwa Riggy G amekuwa blamed for sponsoring Gen Z protest. So unaweza taka kujua who was the sponsor of Walker Town? Was it Johnnie Walker ama ilikuwa Riggy G? Ama is it time that we are honest with ourselves and just accept that Kenyans protested, the youth protested? It was nothing to do with Riggy G. No one cares about Riggy G to that level. Unacheki. And still tukistick na either Sato ama Sunday, another interesting thing that happened is baba yao, unajua Waititu pia alikuwa ameenda area fulani na alikuwa na bonga Kisapere. Kisapere yangu si as good as it used to be, but I could still make out a few of the things that he was trying to say kwa hii rally. And yeah, I'm going to play like a part of it and then nitakutranslate here a small part of what he was saying.
Gũtirĩ mũndũ ũme nyina ũrĩa ũngĩ, nĩguo? Na Ruto ndageciragia nĩwe nyina witũ, nĩguo? Twamũrutĩire wĩra agĩcoka agĩtũtharaũ. Rĩu aragia na gĩthũri etĩĩte, nĩguo? No Gen Z itirakĩmuonirie magai anake nĩ ndamũrutĩra ngũbia. Anake aitũ nĩ ndamũrutĩra ngũbia. Anake a Rũirũ nĩ ndamũrutĩra ngũbia. Nĩguo? Noguo arageragia kuga atĩ nĩ kũrĩhwo marĩhirwo. Macio nĩ maheni. Gũtirĩ andũ marĩhirwo, nĩguo? Inyuĩ nĩ muonire mbeca andũ makĩrĩhwo gũkũ? Rĩu mũmenye kĩndũ kĩmwe. Oire thirikari tũkĩmũhe na gĩtĩo na ngoro njega na gũtirĩ kĩndũ atweire. Hĩndĩ ĩrĩa athire harĩa anjĩrĩria mwĩtĩo na kũhenia andũ rĩ, Ngai akĩrakario nĩ thirikari yake. Gĩthĩrani kĩu gĩothe
So nacheki. So kuna part anatoa kofia, nika basically anaambia watoto wetu nawatolea kofia, and anasema that hakuna mtu alilipa Gen Z. History ya Ruto kusema that watu walilipa Gen Z, because the goons that were actually paid, according to mimi, walipaiwa na the government, and they were paid to cause chaos. Chaos helped the government. That means that if Riggy G alikuwa anataka gava ibaki imelose, what Riggy G could have done is hoped for peace. Because the more that the protests were peaceful, the more that everyone was coming out, the more that the government was looking bad. As soon as the violence came in, a lot of people retreated. So nacheki, so that helped the government. And that's why you can see that the amount of violence that was meted on people was meted through the government. Umecheki, hakuna, the only cop that got injured kwa history yote ya protest ilikuwa ule karao alikuwa injured akicheza na inaitwa tear gas. Hakuwa anacheza nayo, but you get what I'm saying. So these are some of the things that happened over the weekend. So by the time na rekodi pia nilikuwa nimesikia Waititu pia alikuwa arrested. So Waititu alikuwa arrested for basically like saying what a lot of us are saying, but without of course using the Kikuyu language. And what we are saying is umsa anadanganya na anasema kuwa the nini, the protesters were paid, but the protesters were not paid. Nacheki, ilikuwa just that people were angry. So yes, Waititu, yes, alikuwa arrested, and after kuwa arrested na cheki pia kuwa kulikuwa na ni Uzalendo News walikuwa wameandika drama at DCI headquarters as Wamalwa Kioni denied access after Waititu's dramatic arrest. So Waititu alikuwa arrested.
Na hiyo ni for something that he said on Sunday. Then on Monday, it gets interesting because now on Monday kuna vile story moja ilikuwa na trend sana on Monday, ilikuwa ile story ya ubuda anaitwa ni ubuda wa story za sodomy. Yes, governor wa Masai za Mombasa. So that story was trending, and in the process inakaa Morara akabaki ameamua he's going to give his two cents on it. And basically what Morara was talking about was the fact that kuna too much impunity, and as a result this impunity has to end and there has to be like a certain level of accountability. So vile nilisemaga, this is a political fight, so you have to fight it politically. So what he did is he called for like a sort of press conference ama ile wali pre-record na wakabaki wameipost, and then later ikasemekana kuwa Morara amekuwa arrested. And when you think about this, you think about a president who goes around the world akisema that he believes in democracy and he believes in all these things, but then he turns around and does like some of the things zilikuwa tunafikiria hapa Kenya zishaisha. 'Cause ungeuliza like the average Kenyan, like, do you still think this is a country of abductions and things like that? We thought we were past that. Like tuko tunaangaliaga countries kama akina TZ, tunaonea huruma, tuko like, hey, bado mko kwa hizo malevel za wase kushikwa, wase kupelekwa kwa forest. 'Cause Kenya kile si hujuaga ni you have a freedom to say anything you want to say. The only thing is elections can be rigged, whatever can happen, lakini freedom of expression inakuwaga kitu tunakuwaga nayo. So this thing started with Morara giving an ultimatum to the police, and then afterwards he was arrested ama abducted by the police.
I am giving the Inspector General of Police, Douglas Kanja, an ultimatum to arrest the Governor of Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, to answer.
So nacheki, so alibaki amepatiana hiyo ultimatum, na alikuwa anasema ni basically tuna try kufight kitu inaitwa impunity, because kumekuwa na impunity mingi sana ile now politicians end up believing that they can do anything that they want to do, and it's high time that we started controlling that. So this press conference was basically that ile like impunity imefika a certain level. Saizi tunaanza kubonga juu ya ati wasome criticize gava. Sasa gava namaanisha county government. Alafu the next thing ni wasona kuja kwa keja yako, alafu unaenda pahali unabaki unacheki, unabaki umenajisiwa. These are things we've never thought about, like criticism. Like for you to be a leader in a democratic society, hiyo ni kitu moja lazima ukuwe nayo, lazima ukuwe ready kucriticiziwa, kutukanwa na vitu kama hizo. So of course by the time Morara alikuwa anaandika hivi, nani ule governor wa Mombasa kwa amecome up na statement yake. Of course he came up with his statement, akasema vile ametukanwa for long nini nini, but ndio upate makarao wanashika mpaka madhako, yani ama wanatafuta madhako, wanashika mpaka sijui ya health CEC makarao wa Kenya hawezi fanya kitu kama hiyo just for the hell of it. There has to be like a certain connection, because nowadays what happens is kuna kitu inaitwa digital footprint, which if you're hiring goons, these goons would never know that if they go to someone's place, phone zao zitaping wakienda hapo. So unless waache phone zao pahali alafu waende hivyo, itakuwa hard, and most of them can't reason like that. So afterwards pia ile kitu alibonga juu yake, of course alibonga juu ya the impunity that's in this country, and he brought up one story that we keep forgetting, and that's the story of that Kamadara that you can find somewhere in the Kenya parliament. And so sasa hiyo ndio kitu inafanya nashindwa nani amefanya huyu msee akaarestiwa. Is it the national government? Is it the county government ya Mombasa? Ama is it huyu MP?
Today in Parliament, we have a person who shot someone during election day. That person died. The family lost someone. People cried. And to this day, we've not seen accountability.
Acheki, hatujaona accountability, and this is like one of the biggest loudmouths hata saizi ikikam to stories za Riggy G kutolewa. Huyu ni one of the people unacheki akiwa hapo akibonga juu ya stories za impunity na vitu kama hizo. And it's a very sad state of affairs where ukiangalia that tuko na the most in quotes religious leader that we've ever had, and huyu ni msee ule as long as unamsupport anaweza kusaidia kuget away with some of the most heinous crimes ever. 'Cause huu msee mmoja, unakumbuka before the election results zitokee, ile time hakuwa sure Kama Ruto anaenda kushinda, alikuwa tayari ashahepa, ameingia Uganda. Nacheki, as soon as Ruto alishinda alirudi immediately because alikuwa anajua kesi yake itadropiwa. A lot of cases zilikuwa dropped. Corruption case ya Gachagua ilikuwa dropped. Unakumbuka hizo case gani tena? Kesi ya Rotich ilikuwa dropped, like any of his friends, because another thing that we never call heinous ni economic crimes. Economic crimes are heinous crimes. Unacheki, when we are talking about hizi akina Kimwarer, we are talking about Eurobond over 200 billion, kina Kimwarer over 67 billion. These are heinous crimes considering how poor this country is and considering like even right now the president, I think it was it last week, alikuwa ameishia masai za Dubai akitafuta 194 billion, na sasa tuko na hii do yote ile imepotea, ile no one can account for. So now let's go back to history ya Morara. History ya Morara, I think, I don't know kama the president alicheki hiyo crowd ya Walker Town, 'cause I think the mistake that has happened with Kenya, ama mistake moja ile ile happened the last time ile tulikuwa involved kwa protest, ni tulisahau there are so many ways ya kuskin a cat. Like hakuna kitu ukatiaga mse kama Ruto, 'cause Ruto, I think, alikuwa nafurahia ile popularity and alikuwa popular sana during time yake ya kuwa DP, 'cause angeenda pahali abaki amelia, angeenda pahali abaki amepiga magoti. That's why unacheki hata Rigathi anataka kupiga magoti kama yeye. So now since protests, na tukitokea kwa protests za kawaida watatumia violence. The easiest way ni during these music concerts, during these football matches, hiyo time yote ile anatuallow tuende pahali na tucongregate, hizo ndio time za kuanza kumkumbusha ni aje buda, hatujasahau story yako. Na hii ni time ya kukeep ile fire burning ile, 'cause anytime tukiamua kwenda kwa streets, 'cause kama hata by the time na record this, inasemekana kuwa now on Tuesday kutakuwa na protest, and I don't know kama makara wa Kenya watakuwa na enough time kujipanga. Sijui kama siku hizi wamekuwa on standby ikikam to hiyo story, but niko sure wakienda hapo watatumia maximum violence, alafu mse atakaa ajifanyishe ablame Riggy G, anaweza sema Riggy G ndiye anatry kuhepa nini, impeachment. But what if we were to use all these concerts zile zina happen, najua all these Friday supatana, whatever, to just keep that fire burning till 2027, tushinde tukiremind wase huyu mse lazima aende, na tukipump ile hasira ndani ya watu. And saizi it's scary. I think nilikuwa na nini, Eric wa Every Other Time with Eric, look forward to your episode 16 tulifanya na yeye. Alikuwa ananiuliza, "Mwaf, do you ever get worried because of talking about these things?" And I'll be honest, niseme sikuagi worried, 'cause nafeeligi like nafeel ka tulikuwa tushapita hiyo level, najua ile level ya criticism kufanya uendapo umeabductiwa na vitu kama hizo, but msee anatry kututake back hapo. But kile imenijazz ni this time everyone is involved and everyone is calling him out. So kande za check, I think like one of the interesting things niliona ni ilikuwa nini, kulikuwa na wase walienda kuzusha, waliishi hapo Nairobi Regional Police Headquarters na wakabaki wamezusha kabisa. Walikuwa nasema nani akuwe released and Morara akuwe released. So what ended up happening is tear gas canisters zikakuwa lobbed and everything. And then another thing that pia nilifind interesting ni kuna wase nikawa waliamua tu kufuata hizi ndai zilikuwa zimeabduct nani, so people would just follow them and try and find out umse anapelekwa wapi. So like SPM Buzz walikuwa wamepost a video where I don't know if it's one of their whatevers who was there pia ana follow tu ase, anatry kucheki like where is Morara being taken. And that's the only way kuonyesha hii gava that haitakuwa business as usual, unacheki. So ikifika level ile wasee wanafuata Subaru hapo jua jo kumenini. So hii nilicheki kwa SPM.
Nani anaweza direct tu?
Haujatoka?
Hapa ni tuko roundabout ya
St Paul's, St Paul's.
Haujatoka mahali tulikuacha?
University Way.
St Paul's roundabout tunaelekea, tuko St Paul's.
Eh, ingia njia ya Serena.
Tunaingia kama tutaenda Globe tutakwambia.
Chana. Niwe mwenye ako na gari ya Villager.
Tunaenda tunaingia Globe.
Guys, please,
Ah, tunaenda Murang'a Road, Murang'a Road, Murang'a.
Tunaenda Central Police Station.
Inaweza kuwa Central ama Muthaiga.
Tunapita.
Tuko University Way.
So kile nashindwa ni Ruto anafikiria hizi formula za 1990 zitawaka, 'cause shida saa hizi ni internet. Internet is a very tricky thing, 'cause Ruto iko na choice, izime till 2027. That's your only choice. But ukizima unaenda kulose wase wa taxis pia. Apart from taxis, kampuni kaa kina nini zote zinaenda kuanguka. Kampuni kaa kina Jumia zote zinaenda kuanguka. Saizi Safaricom, like most of their revenue wanamekigi more money from selling data than selling like calls. So hakuna nini. So hizi abductions, I don't know what they are supposed to achieve, and I don't know ase wako around the president, like how dumb are they, like sijui jo. So nilicheki jo, kuna hii nini moja ilikuwa imeandikwa, kuna msee alikuwa ameandika President Ruto's legacy so far. Hii ilikuwa kwa Wanjiku Reports, yes. Alafu akaandika corruption, abductions, false promises and lies, unemployment, extrajudicial killings, police brutality, high cost of living, dubious deaths, school unrest, doctor strike, lecturer strike, mining scandal, title deeds mystery, fake fertilizer, incomplete projects, misuse of public funds, high taxation, tribalism, SHIF scam, shoddy deals na contempt of court. So SHIF scam inasemekana apparently hiyo SHIF inafaa kuanza now October 1st. Alafu apart from that, the Adani deal, kuna vile wase wa JKIA waligo through hiyo kitu, wase wa Kenya Airports Authority and ni Kenya Airport Workers KAU walibaki wamecheck hiyo story wakasema hii ni ng'ombe ingine ile hatuwezi deal nayo, wakabaki wamekataa hiyo story. So umse he's having one of those times where it's really really rough for him, but now having learned from Moi, yeye ameamua ni kutumia violence and kutumia abductions na kutumia intimidation. And sasa the worst thing about it is the opposition is there, and the opposition is basically helping him do this, because as long as wako na yeye, he's going to feel very comfortable doing this. But if the opposition was on the other side, he'd not feel this comfortable. But of course we keep fighting. Nafurahia sana kuona like everyone anabonga juu hii story, everyone is trying to call him out, and yes, we'll keep fighting. And yeah, tukimalizia lazima tuseme free Morara, iko nini.